Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati huu tena tunapokuja na kichwa cha somo kinachosema usimsahau Mungu. Ndugu zangu, nimekuwa nikifikiri mara nyingi nakuta kuna watu ambao wanayo tabia ya kumsahau Mungu baada ya kuwa wamefanikiwa, baada ya kuwa wameona maisha yamekuwa mazuri tu, hawana tatizo, na wengine mpaka wanasema sina hata haja ya kwenda kwenye ibada kwa sababu mimi nakwenda kumuomba Mungu, namuomba nini tena? Alishanipa kila kitu. Lakini tendo la kumsahau Mungu ni baya sana. Si vizuri tumsahau Mungu tukiwa katika raha, si vizuri tumsahau Mungu tukiwa katika shida. Lakini hapa naenda kuzungumzia watu ambao wamemsahau Mungu katika raha, wengine katika shida. Tuangalie katika Biblia zetu katika kitabu cha Zaburi ya 137 mstari wa kwanza, tutaendelea mpaka wa 4, lakini tutakwenda kwa hatua, tutakwenda taratibu. Biblia inasema hivi: kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi tukalia, tulipokumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulitundika vinubi vyetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, jiografia haikusaidii sana, lakini vizuri ukajua. Hawa ndugu waliochukuliwa kwenda utumwani, waliochukuliwa na Mfalme Nebukadneza kutoka Yerusalemu. Kwanza unatakiwa kujua kabisa kwamba mtu anayechukuliwa mateka wakati wowote, na ndivyo alivyofanya Mfalme Nebukadneza. Alichukua vijana wenye nguvu, alichukua vijana wazuri waliotoka katika familia bora, alichukua mabinti wazuri, hakuchukua wazee. Kwa mfano kijana kama mimi nisingechukuliwa kwa sababu nimeshapita, sina faida naye tena. Na ndio maana shetani anapenda sana vijana wamtumikie, lakini Mungu anapenda sana vijana wamtumikie. Na ukimtumikia Mungu ukiwa kijana, basi sifa na shukrani inamrudia Mungu. Kwa hiyo Nebukadneza alichukua vijana wazuri, vijana wenye hekima, lakini wazee, walemavu na watoto wadogo hakuchukua. Na hivi ndivyo ilivyo. Lakini walipokwenda huko katika mji ule wa Babeli, walikuta kuna mito, na moja kati ya mito ni kuna mto unapita katikati ya Baghdad pale, inaitwa Euphrates. Ni moja kati ya mito ilikuwa inamimina katika bustani ya Edeni, Tigris, Euphrates na mwingine mmoja Gihoni. Hatuna haja ya kufuatilia kule, lakini hapo wanasema katika miti iliyo katikati yake, ina maana kwenye mto ule ulikuwa unapita katikati ya Baghdad kuna miti pembeni pembeni. Sasa siku hiyo walikuwa wamechoka, wamekaa wako utumwani, wametulia pale, wanajaribu kutafakari na kukumbuka walikotoka. Lakini kuna jambo lilofanyika. Jambo lilofanyika ni kwamba wale watu wa kule walitafuta namna ya kuwasahaulisha wale wa Israeli kule walikotoka. Pamoja na kwamba waliobadilisha majina, walifanya nini, lakini hebu nirudi nyuma kidogo. Tumesoma Zaburi ya 137. Itakuwa ni vizuri ujue aliandika nani. Mapendo, watu wengi wasioelewa wanafikiri Zaburi zote zimeandikwa na Daudi, lakini hapana. Nyingine zimeandikwa na watu wengine, kina Musa, wana wa Asafu wameandika. Lakini zipo Zaburi ambazo hazikutaja zimeandikwa na nani. Na hii ni mojawapo, Zaburi ya 137. Lakini inaonekana huyu aliyeandikwa ni miongoni mwa watu ambao walikwenda utumwani, na naye alipata maumivu makubwa hata alipolazimika kuwaimbia nyimbo za Sayuni. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tuangalie katika Zaburi ile 137. Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie nyimbo za Sayuni. Ndugu zangu wapendwa, hawa watu waliochukua mateka Israeli wamewafikisha kule, ni watumwa, lakini wakatamani aidha wakawasihi kwamba tuimbieni nyimbo za Sayuni. Lakini mimi nafikiri kwa lugha za sasa hivi tungesema walikuwa wanawasimanga. Kama kusimanga ni Kiswahili, nafikiri wanaojua Kiswahili watanirekebisha hapo. Kimi nimezoea kusimanga ni kama kudhihaki. Tumefikia mstari huu wa 4. Tuimbieje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Hilo ni swali ambalo wale watu walioambiwa kuimba waliwauliza. Mstari ule wa 5 anaendelea kusema, E Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau. Ndugu zangu, siku zote mkono wa kuume umetajwa kama ni mkono wa baraka.
Hata ukiangalia katika kitabu kile cha Mathayo sura 25, pale ambapo Yesu Kristo atawabagua watu kama kondoo na mbuzi. Kondoo watakwenda upande wa kuume, lakini mbuzi watakwenda upande wa kushoto. Kwa maana wale waliotenda matendo mema watakwenda kulia. Lakini sio hivyo tu, hata mtumishi wa Mungu Stefano alipokuwa akipigwa, alipotoa msamaha akasema, Baba, usiwahesabie dhambi hii. Aliangalia juu, mbingu zikafunuka, akamwona mwana kuume kwa Baba. Mara nyingi kuume ni upande bora sana. Lakini sio hivyo tu, katika Ufunuo Yohana tunaona Yohana mfungwa wa Kristo katika kisiwa cha Patmo, Yesu alipoonekana ameshika nyota saba. Hakuzishika mkono wa kushoto, lakini alishika mkono wa kuume. Sasa hapa anasema, ee Yerusalemu, nikikusahau wewe, basi mkono wa kuume usahau. Akiwa na maana mkono wa kuume wa Mungu usahau, yani umsahau yeye. Kwa hiyo walionyesha kabisa kwamba hawatakiwi kusahau kule walikotoka. Tuendelee mstari wa 6. Ulimi wangu na ugandamane na kaakaa la kinywa changu, nisipokukumbuka, nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyokuu. Oh, haleluya! Nisipoikumbuka Yerusalemu, basi anasema kaakaa, yani kaakaa ina maana ni ulimi ambao wa mfu, ni ulimi wa mfu ambao umekuwa kama mkaa, haufanyi kazi. Anasema ulimi wangu na ugandamane, kwa maana kwamba bora nife bila kukusahau Yerusalemu. Haleluya. Bora nife bila kukusahau Yerusalemu. Na mimi leo hii unatakiwa useme bora nife bila kukusahau Bwana Yesu Kristo uliyenikomboa kutoka dhambini, nisikusahau. Anaendelea hapa chini, Ee Bwana, wakumbushe wana wa Edom siku ya Yerusalemu waliosema bomoeni, bomoeni hata misingi. Wapendwa, jambo hili la kujifunza hapa ni kwamba wamesema hata watu wa kawaida wanazungumza Kiswahili wanasema asahau kwao ni mtumwa. Hao watu wamechukuliwa utumwani, lakini wanaambiwa waimbe nyimbo za Sayuni. Ndugu zangu, zamani wa Israeli waliruhusiwa kuwa na watumwa, waliruhusiwa kuwa na watumwa, lakini Mungu aliruhusu wawe na watumwa ili iwe kama fundisho kwa wale watakaokuwa baadaye, hata kwetu sisi tujifunze. Kwa hiyo waliruhusiwa kuwa na watumwa, lakini wakati huu wa Agano Jipya hatuna ruhusa ya kuwa na watumwa. Lakini watumwa katika Israeli kulikuwa na utaratibu. Ukinunua mtumwa ukakaa naye, unatakiwa umtumikishe, aidha ukaa naye kwa kufanya kazi zako kwa miaka 49 tu. Ukifika mwaka wa 50 ni mwaka wa yubile, ni mwaka wa kumwachia huru arudi katika familia yake. Hapa lilikuwepo jambo la kujifunza, lilikuwepo jambo la kujifunza kwamba miaka 49 ni sabato saba za miaka, na mwaka ule wa 50 ni yubile, maana ni mwaka wa kuwaachilia huru. Nakumbuka siku moja Yesu akafika mahali alipopewa kusoma chuo cha nabii Isaya, alifungua mahali pameandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kutangaza mwaka uliokubalika, wafungwa kufunguliwa, waliosetwa kuachiwa huru, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika.
Amenituma niwatangazie wafungwa kwamba watapata uhuru, vipofu watapata kuona tena.
Wapendwa, kumbe alikuwa ananukulu habari zile zile kwamba watumwa wanatakiwa wakae miaka 49, mwaka wa 50 warudishwe. Na Waisraeli, hata ukinunua shamba Muisraeli kwa kipindi kile, shamba unalitumia kwa miaka 49 tu, ule mwaka wa 50, mwaka wa yubile wa kuachiwa huru, lile shamba unatakiwa kumrudishia yule mwenye shamba lake. Lakini cha kujifunza nini hapa? Utumwa, yani mtu kukaa utumwani ni kama kukaa kwa shetani. Wako watu wanatembea duniani wanajiona wako huru, lakini watumwa, watumwa wa dhambi, makahaba, wezi, majambazi, waongo, hawatendi haki, hawana habari na Mungu. Hao wako utumwani. Lakini wale watumwa wa zamani, watumwa wa kweli kweli, ilikuwa wakifika mwaka wa 49 wa 50 umefika ili waachiwe. Akiachiliwa mtumwa, wengine walikataa kuondoka, wengine waliamua kubaki pale. Watumwa waliobaki pale, kilichofanyika ilikuwa ni lazima watobolewe masikio. Kinachukuliwa chuma cha moto kinapitishwa kwenye sikio katikati. Tena kupata mtu mwenye sikio zuri kama la kwangu, kwa anatobolewa katikati hapa chiti na kwa maanake kule katika Israeli utakuta watu wanatembea barabarani wana matundu kwenye masikio hapa. Ukimwona tu unajua huyu ni mtumwa ambaye alikataa kuondoka utumwani, abaki kwa bwana wake pale, aendelee na utumwa. Wapendwa, vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho wapo watu ambao mwaka wa Bwana umeshatangazwa na Bwana Yesu. Tena siku nyingine anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Amewaambia watu wote wakimbilie kwake wakapumzishwe. Wapendwa, tunapomkimbilia Bwana Yesu, hapo ndio tunaianza Sabato katika ulimwengu wa roho. Tunaianza pumziko. Wapendwa, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nami nitawaanzishia Sabato katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hatuangalii Sabato ya hapa, tunaangalia Sabato ya Bwana Yesu. Maana tunaianza Sabato baada ya kumkiri Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi. Biblia inakwambia imesalia raha ya Sabato. Tukianza hapa tunaikamilisha raha ya Sabato baadaye. Haleluya. Wapendwa, huyu mtu anayesema hawezi kuimba nyimbo za Sayuni utumwani, wako watu wanafanya uzinzi, wanafanya uovu, hawamjui Mungu, wanafurahia maisha ya utumwani katika dhambi, wanafurahia maisha ya utumwa katika dhambi. Wapendwa, ni mambo ya ajabu sana. Lakini jambo kubwa la kufahamu ni kwamba usimsahau Mungu wakati wote. Usimsahau Mungu wakati wote. Wakati wa raha usimsahau Mungu. Wakati wa shida usimsahau Mungu. Kwa sababu yeye anabaki kuwa Mungu. Kwa sababu alikuwa Mungu kabla hata hajaumba chochote. Kabla hajaumba malaika, yeye alikuwa Mungu. Kabla hajaumba wanadamu, alikuwa Mungu. Hajaumba sayari na chochote, alikuwa ni Mungu. Kabla hajatokea mtu yeyote kusema haleluya, yeye alikuwa ni Mungu. Na atabaki kuwa Mungu siku hata siku, hata kamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo 5 na 6. Ee Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau, ulimi wangu ugandamane, ekakala kinywa changu lisipokumbuka, nisipoitukuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyokuu. Wapendwa, nisipomtukuza Yesu Kristo, nisipomtukuza Mungu wangu, basi maandishi yanasema kaka lake, yaani hata baada ya kufa ulimi wake ugandamane. Ndugu zangu, namalizia kwa kusema hivi, imetupaswa kukumbuka Sayuni kwa kutekeleza agizo la Bwana Yesu ambalo tunalipata katika kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 28. Baada ya kusema hayo, nasema karibuni sana, tutaendelea kujifunza.